Naam, shukran sana Goodluck, na kama ambavyo umesema hapa sasa ni Shajara na tunazungumza kuhusiana na utekelezwaji wa mradi wa ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo haraka ambao umekuwa ukitekelezwa kwa awamu mbalimbali, na hivi karibuni ilikuwa mwishoni mwa mwaka jana, wakala wa mabasi yaendayo haraka DART umesema kuwa unatarajia kuanza ujenzi wa miundombinu ya mabasi hayo yaendayo kasi BRT katika awamu ya 4 pamoja na ya 5, na hii ni baada ya serikali kupata mkopo wa shilingi bilioni 650 kutoka kwa washirika wa maendeleo. Hali ikoje kwa sasa ya ujenzi na mipango ikoje na namna ambavyo utekelezaji utafanyika? Tutazungumza hapa na kujadili kwa kina na kuweza kufahamu tukiwa na kaimu meneja wa mipango na usafirishaji Mhandisi Mohamed Kuganda. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, tuko pia na William Gatambi ambaye ni meneja uhusiano wa umma kutoka DART. Karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Asante, tunashukuru.
Naam, pengine tuanze kwa kufahamu kwa ujumla hali ikoje ya ujenzi ambao umekuwa ukiendelea na baadhi ya maeneo kuonekana kusimama, kwa ujumla wake ikoje?
Ya, kwa ujumla wake ni kwamba DART tunaendelea kutekeleza ujenzi wa miundombinu ya mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam, na tunazo awamu sita za utekelezaji. Tuna awamu ya kwanza ambayo inaendelea kutoa huduma kwa sasa, na tunayo awamu ya pili ujenzi wake unakamilika, na tunayo awamu ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Lakini kwa ujenzi kwa awamu zile ambazo zilikuwa bado hazijaanza ndizo ambazo tunataka kuzieleza ili wananchi waelewe pia waelimike kuhusiana na hizo awamu. Maanake watu wa Gongo la Mboto wanaweza kukuta wako kimya, hawajui kinachoendelea upande wao, na wapo wengine wa Tegeta Bunju hawajui kinachoendelea upande wao, na wapo wengine maeneo mbalimbali hawajui kinachoendelea kwamba wao wako kwenye awamu hipi. Kwa hiyo tumekuja hapa kama kuelimisha na kutoa
Taarifa.
taarifa ya ujenzi, tuko wapi na tunaendeleaje.
Mhm.
Yeah. Yeah, kwa hiyo
Sawa sawa. Hebu tupe mpango mzima jinsi ulivyo kwamba mradi huu tunajua umekuwa ukitekelezwa kwa awamu. Sasa hebu tupitishe katika awamu kuanzia ya kwanza ambayo na maeneo yake na mpaka awamu hii ambayo tunatarajia kutekeleza inagusa maeneo yapi hasa?
sasa ndio.
Karibu sana.
Yes, katika awamu za mradi wa DART. Kwanza mradi wa DART ile miundombinu yake huwa tuna majina yake tunaita trunk roads na feeder roads.
Ndio. Eh,
Kule tunakojenga barabara za zege ni trunk, na kule tunakojenga barabara, yani tunakotoa huduma lakini kupitia barabara za kawaida kule tunakuita feeder. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza ujenzi wake ulikuwa unaanzia Kimara mpaka Kivukoni na una branch mbili, moja inaanzia hapa Magomeni kwenda Morocco, hiyo ni Kawawa Road, na branch nyingine au tawi lingine inaanzia Fire pale kwenda Kariakoo gerezani kupitia Msimbazi Road.
ndio.
Hiyo ni kilomita 20.1. Sasa 20.9. Hiyo ni barabara za zege. Kwa hiyo tukisema ujenzi wa miundombinu ya DART tunamaanisha kwenye barabara za zege, hatumaanishi sehemu ambazo tunatoa huduma yote ya DART. Kwa mfano kwa Morogoro Road huduma tunayoitoa ni kwenye barabara za zege jumlisha barabara za ambazo sio za zege, zile za kawaida, zile za upande ambako hamna kwenye vituo maalum, hamna barabara maalum. Kwa hiyo ukipata huduma ya kutoka Kimara Kivukoni au Kivukoni kuja Kimara, hiyo ni huduma ya trunk service, ipo kwenye barabara za zege na ni miundombinu ambayo inajengwa, imekwisha jengwa. Lakini kuanzia Kimara kwenda Mbezi au Kibamba au kwenda Mloganzila, hiyo ni huduma tunatoa ya DART, lakini ni kwenye barabara za feeder. Kwa hiyo kwenye huduma zetu ziko huduma ya trunk na feeder. Kwa hiyo awamu ya kwanza ndio hiyo nimeitaja. Awamu ya pili ni Kilwa Road ambayo inaanzia mpaka Rangi Tatu inakwenda mpaka mjini katikati, kwa maana kwamba inafika gerezani terminal, inaunga pale tulipoishia na phase 1, lakini pia hiyo inapitia Kilwa Road njia yake main line, na ikifika pale gerezani roundabout pale chini pale BP huwa ina branch. Kuna njia inayoingia gerezani Kariakoo na kuna njia ya Sokoine Drive inaenda kuunga Kivukoni.
Lakini kule Kivukoni ujenzi wake utaishia pale halmashauri ya jiji pale ilipo ofisi za Azam, ticket office pale za kwenda Zanzibar.
Ndio.
Inaunga pale kwa sababu kule mbele tayari imeshajengwa. Kwa hiyo hiyo ni awamu ya pili ambayo ina branch pia pale Jitegemee, hii Kinondoni inaitwa Chang'ombe Road, ambayo inakuja moja kwa moja inaungana na Kawawa upande tunaita Kawawa South, alafu inaenda kuunga pale Magomeni kwenye mataa, na ujenzi unaendelea vizuri. Na awamu ya tatu ni Nyerere Road. Nyerere Road yenyewe inaanzia Gongo la Mboto kule mwisho.
Ndio.
Hizo nakutajia barabara za zege tunapojenga, lakini huduma zake kwa mfano Gongo la Mboto inapoanzia awamu ya tatu, lakini huduma zitakwenda mpaka huko Pugu kule wapi Kisarawe, yani
Kwa maana atakutumia hizi barabara za kawaida feeder
Za
ya inachukua
road.
kawaida.
hizo ndio fida zinachukua watu Kinyerezi huko, sio Kinyerezi kule Kisarawe, sio italeta hapa ya wanakuja wanaletwa pale Gongo la Mboto.
Maana yake itafuata, itakaa kwenye foleni kama magari mengine.
Gongo la Mboto ndio inaanza hiyo DART system inamleta mjini. Kwa hiyo inatumia barabara ya Nyerere Road ambayo inakwenda direct inakutana na Bibi Titi, inajengwa hiyo Bibi Titi tena upya, alafu ikienda ikizunguka Bibi Titi inakutana na barabara ya Maktaba Azikiwe. Maktaba Azikiwe na yenyewe inaenda kuunga posta ya zamani. Pale posta ya zamani inakutana tayari miundombinu ya awamu ya kwanza ipo, kwa hiyo yenyewe inaenda pale inaunga. Sawa? Hiyo ni phase 3 au tunasema awamu ya tatu, lakini na yenyewe ina branch.
Ndio.
Branch yake iko hapa Tazara kwenye daraja la Mfugale, inakwenda Buguruni kupitia Nelson Mandela Road, then inaingia Uhuru. Hiki kipande cha Uhuru chote kitajengwa. Kitajengwa upya, ni chembamba lakini kitajengwa upya kwa mujibu wa eneo lilivyo. Maana yake miundombinu ya DART kuna sehemu eneo linatosheleza unaweka full miundombinu, lakini kuna sehemu inabana bana kama ilivyo barabara ya Msimbazi ilibana, usingeweza kubomoa bomoa magorofa, kwa hiyo unaweka accordingly.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo Uhuru yote itakuwepo kwenye phase 3, na barabara ikishafika Uhuru, ikifika hapa Mchikichini itaingia na hii Shauri Moyo, kipande kidogo cha Shauri Moyo, afu inaingia Lindi. Lindi inajengwa inaenda kuunga gerezani pale ilipokuwa awamu ya kwanza tumeweka terminal gerezani. Kwa hiyo inaunga hapo. Kwa hiyo phase 3, phase 2 na phase 1 zinakutana pale gerezani. Awamu ya 4 ni hii inayoenda Tegeta kwa wenzetu wanaoishi Bunju huko.
Ambayo ndio kwenye mpango sasa.
Yes, hiyo iko kwenye mpango na zote zinakwenda vizuri. Awamu ya 4 inaanzia Dawasa, yani pale ndipo tunapoanzia Boko Dawasa. Awali ilikuwa imeplaniwa kuishia Tegeta pale Kibo Complex, lakini kutokana na dalili zinavyoonekana za wingi wa watu maeneo ya Boko kwenda Bunju, tukajaribu kuvuta kidogo.
Na mji unaendelea kukua.
Tukaomba tuvute na tukakubaliwa tuivute hiyo ianzie Dawasa kwa sababu kuna eneo pale la kuweka terminal. Kwa hiyo kuanzia Dawasa inatembea na hiyo Bagamoyo Road, inakuja Mwenge, inatembea na ikifika Moroko tuna Mwenge sijui inaitwa New Bagamoyo Road, ikifika Moroko inakuwa inaitwa Ali Hassan Mwinyi Road, ndio tunatembea hivyo, tuna majina yanabadilika lakini barabara ndio hiyo hiyo. Ali Hassan Mwinyi Road inakuja inaunga sasa bibi yes, pale inakokutana Bibi Titi na Maktaba Road. Kwa hiyo awamu ya 4 ndio inakuja inaunga hapo. Awamu ya 4 pia na yenyewe ina branch. Matawi ya awamu ya 4 ni barabara inaitwa Sam Nujoma, inaanzia Mwenge kuja mpaka hapa kwenye makutano ya kwenda Sim 2000. Pale inakutana tayari imeshajengwa ile miundombinu. Wakati tunajenga interchange ya Kijazi, tulijenga hiyo miundombinu ya BRT kabisa ya kuingia kule ndani Ubungo.
Daraja.
Kwa hiyo inakuja ya awamu ya 4 inakuja inaunga pale kwenye hiyo makutano ya kwenda Sim 2000. Awamu ya 4 pia ina yes, yeah, simu 2000.
Simu 2000.
Awamu ya 4 ina depot ambazo inazijenga ambazo moja wapo ni iko Kivukoni. Ile Kivukoni itatanuliwa kupitia ujenzi wa awamu ya 4.
Ndio, ndio.
Ikitanuliwa ile itaweza kupokea magari kutoka phase 3 na ya phase 4, yani yale awamu ya 3 na 4 itapokea kule. Alafu pia itajenga depot nyingine pale simu 2000 ambayo itapokea magari ya awamu ya 4 lakini pia ya awamu ya 5.
Ndio, ndio.
Sasa nitaje awamu ya 5 inavyokwenda.
Kwa muhtasari.
Ya, kwa muhtasari awamu ya 5 ni Nelson Mandela. Na inaanzia Riverside inaishia kule kwenye daraja la Mwalimu Nyerere, NSSF ile bridge kule. Hiyo ndio main line Nelson Mandela Road. Lakini ina branch zake ambazo ni kuanzia Segerea kuja na Tabata Road, alafu ina cross hiyo Nelson Mandela inaenda mpaka Kigogo kwenye roundabout.
Na itapita hata hapa kwetu.
Na ina branch nyingine inaanzia pale Veterinary inapita Mbagala Road inakatisha Temeke katikati hapo. Alafu inaibukia kwa Azizi Ali, hiyo nayo itajengwa kwenye awamu ya tano. Yes, awamu ya sita ni kujazia tu. Kwa sababu network yote itakuwa imeshakamilika.
Kwa maana yake sasa hapo Jiji Dar es Salaam itakuwa imeunganishwa
yote yote. Kwa hiyo awamu ya sita ni ile Mwai Kibaki inapita Kawe kwa ajili ya kuchukua wale watu wa nyuma kule Kawe kuwaleta mjini.
Tuzungumze haya ambayo mnatekeleza mwaka huu 2023.
Kwa mwaka huu 2023 tunatekeleza miradi kwa tunaita simultaneous, kwa sababu hivi tunavyoongea tuna fedha za kujenga awamu ya nne na tuna fedha ya kujenga awamu ya tatu. Kwanza awamu ya tatu tayari imeshaanza. Ishaanza tangu Agosti mwaka jana. Awamu ya nne tuna fedha ya kujenga, kwa hiyo tunatarajia kupata mkandarasi mapema mwaka huu around March hivi, na ujenzi huo hautochukua, awamu ya nne hautochukua muda mrefu sana.
Itachukua muda gani?
Ujenzi wake tumeplan kama miezi 18 hivi. Kwa hiyo ikifika 2024 tumemaliza. Na awamu ya tano yenyewe kidogo kubwa kubwa inaweza ikachukua kama miezi 24 na yenyewe. Na yenyewe itaanza mwezi huu. Kwa hiyo awamu ya sio kwanza mwezi huu, inaweza ikaanza kutoka kwa sababu wanakamilisha taratibu za manunuzi ya mkandarasi. Lakini inaonekana inaweza ikaanza mwezi Juni mwaka huu. Kwa hiyo kwa awamu ya nne na ya tano ujenzi wake wote utaanza mwaka huu. Na tumegawanya ujenzi kwenye mafungu ili uende haraka zaidi. Otherwise ingeweza kuchukua miaka mitatu.
Na ni kiasi gani mnataraji kutumia kutekeleza mradi huu mpaka kwa maana ya huwa awamu ya nne na awamu ya tano?
Yes. Kwa awamu ya nne kiasi kilichotengwa kwa ajili ya kutekeleza huu mradi ni dola za Kimarekani.
ndio
Naomba nitaje kwa dola za Kimarekani milioni 97. Milioni 97.9 hivi.
Ndio.
Hizo ni dola za Kimarekani zimetengwa kwa ajili ya awamu ya nne. Awamu ya nne inaonekana kidogo kiasi kilichotengwa sio kikubwa. Unajua awamu ya nne ile barabara tayari iko vizuri. Yaani kama vile ina nafasi pale katikati. Wakati wanajenga ile miradi mingine walikuwa wanaacha nafasi katikati kwa ajili ya kujenga miundombinu ya dati. Kwa hiyo ujenzi wake umekuwa rahisi na amount yake ndio hiyo. Na awamu ya tano hii ni awamu ambayo hii awamu ya nne tunapata support kutoka World Bank. Na awamu ya tano tunapata support kutoka kwa African AFD, French Development Agency, ambayo wao wametenga na wameshaidhinisha na dola euro milioni 178. Hiyo kwa hiyo zimetengwa kwa ajili ya kuanza mradi na tayari utekelezaji wake umeshaanza.
William, hebu tugusie mpango wa fidia kwa wale ambao watapitiwa pengine na miradi hii.
Yes, kwa awamu ya nne tayari uthamini umeshakamilika. Lakini hapo hapo tuko mbioni kwanza kubainisha ni wapi ambao watalengwa na mradi kwa awamu ya tano. Kwa hiyo hivyo vyote viko katika hatua za utekelezaji. Pia nilipenda kufafanua pale Injinia Kuganda katika aliposema katika ujenzi wa miundombinu kwamba amesema kwamba katika ujenzi wote kwa kila awamu pale ambapo nafasi inakuwa kubwa miundombinu ya dati ilivyogawanyika inakamilika. Kwa mfano katika mfumo mradi huo wa mabasi yaendayo haraka, kila mtumiaji wa barabara anapewa nafasi ya kutumia, sio kwa ajili ya magari tu. Katika mpangilio ule ni kwamba kuna barabara maalum kwa ajili ya mabasi yaendayo haraka, alafu pia kuna barabara za magari mchanganyiko, alafu pia kuna barabara za waenda kwa miguu, na pia kuna njia ambazo zinaruhusu wanaotaka kuendesha baskeli. Kwa hiyo katika mfumo huu unafaidisha makundi yote ya watumiaji wa miundombinu ya barabara. Kama alivyosema, kuna sehemu ambapo unakuta ni sehemu nyembamba, kwa hiyo inabidi tu labda mabasi ndiyo yapite, lakini sehemu ambazo ni kubwa, kwa hiyo makundi mengine yanapatiwa nafasi, hasa watembea kwa miguu na waendesha baskeli. Ni kwa sababu tu labda watu hawajawa na ufahamu Kamili au ufahamu mkubwa, hata pale ambapo kwa mfano awamu ya kwanza ambapo kuna njia za waenda kwa miguu zinatumika pia kwa vyombo vya moto kama bajaji na pikipiki, kitu ambacho hakitakiwi. Sehemu ambayo ni ya kwenda kwa miguu wanatakiwa waachiwe watu wa kwenda kwa miguu ili pasiwepo na ajali zinazotokana na watumiaji wa pikipiki au bajaji. Asante.
Sawa sawa. Na katika miundombinu sasa, hizi barabara ambazo mradi unatarajiwa kupita, kwa mfano wa awamu ya 4, barabara hii ambayo mathalan inakwenda huko Mbezi, inapita mpaka inakwenda mpaka Boko kule, barabara ambayo inaonekana sio pana sana. Kwa hiyo kutakuwa na mpango wa kufanya upanuzi wa hiyo barabara, na kama mpango upo, maana yake ni kwamba kutakuwa na watu kuweza kuhama ambao wako katika sehemu ambazo zinapakana na barabara.
Barabara ya Mbezi kwenda Boko. Hii unamaanisha barabara
Namaanisha barabara hii ya Bagamoyo, namaanisha Bagamoyo Road ambayo inaonekana sio pana sana, ambayo inakuwa na njia mbili upande huu na huu.
Aha, hii yani barabara ya kawaida kuanzia Mwenge kwenda mpaka Boko, sio?
Mwenge.
Ina watu ambao wataathirika, sio wengi lakini.
Pole sana.
Oh, sorry.
Naam.
Tukianzia Mwenge hamna athari kubwa kabisa. Kuna maeneo ambayo tunasema yana athari kubwa, ni yale maeneo ambayo tutaweka vituo vya mlishi, vya fida na sehemu ambayo tunaweka karakana. Na kwa mfano, ukifika Mbezi Tangibovu pale, hii njia ya kwenda Masana, barabara inayoenda Goba, pale tutaweka kituo cha kuconnect watu wanaotoka Goba Goba hapo katikati huko wanaokuja kuunga kwenye hii barabara sasa wanataka kwenda mjini, tunawajengea kituo pale cha tunawajengea kituo cha fida cha mlishi. Ni kama hiki kilichopo pale Shekilango, kile kituo cha ndani kwenda Sinza, vya mfano ule. Kwa hiyo maeneo kama hayo kuna athari kwa wale wenye property zao na biashara zao hapo. Na eneo lingine kama vile pale Mbuyuni, pale tunataka kuweka karakana kubwa ambayo hilo eneo la karakana lina sasa hivi kuna watu wanaishi hapo.
Yes.
Kwa hiyo taratibu za fidia zinaendelea, lakini ndio maeneo ambayo watu wanaathirika wengi. Lakini kwenye corridor yenyewe upanuzi ule barabara inatosha, inakwenda vizuri mpaka Tegeta, wanaoathirika ni wachache sana.
Sawa sawa.
Na pengine kwa sababu ya muda pia si rafiki sana, kwa ujumla wananchi wategemee nini hususan katika utekelezwaji wa miradi hii?
Wananchi kwa ujumla kuna sehemu mbili. Kwanza wakati wa ujenzi wenyewe, wananchi wategemee kwamba ujenzi huo tutauanza mapema, na kwa kawaida ujenzi unapokuja sehemu faida zinapatikana kwa wale wanaoishi maeneo hayo, kwa maana kwamba zile ajira zinatokezea. Kuna watu watakaopata ajira za ufundi, kuna watu watakaopata ajira za udereva, mitambo ile na nini, lakini kuna hata mama ntilie. Kwa hiyo watu wasiache hizo fursa. Yaani tukishapeleka ujenzi kwa watu hao hayo maeneo, huo ujenzi utakuwa unatengeneza uchumi wa watu. Hata mama ntilie asijisahau katika hizo, ndio fursa zenyewe. Kwa hiyo tukianza ujenzi wajipange, lakini pia tukikamilisha ujenzi, hapo ndio kwenye fursa nyingi zaidi, kwa sababu tukikamilisha tu ujenzi na huduma tunaanza kutoa. Tukianza kutoa huduma, wananchi watanufaika sana, haswa kwanza kuokoa muda wa kusafiri, kwa sababu magari ya mabasi yetu ni tunasema mabasi ya haraka, kwa hiyo yanaokoa muda. Kwa sasa hivi tushajua muda wanaotembea kwa daladala unazidi masaa 2.5 kutoka labda say kwanza tena kuanzia Bunju mpaka Kivukoni masaa 3 na zaidi. Lakini tutakapokuwa na sisi na usafiri tutakaoweka, maana sasa watasafiri kwa urahisi zaidi itakuwa chini ya saa 1. Kwa hiyo hizo fursa za kuwahi makazini na kupata afya njema, kwa sababu usafiri wetu ni usafiri salama na uko comfortable, watu watakuwa na afya njema, watakuwa wanaweza ku socialize nasema. Lakini pia kuna ajira, kwa hiyo wasije wakaziacha. Tunapofungua mabasi, huduma ya mabasi ndio haraka, kuna watu watapata kazi ya udereva kwenye mabasi hayo, Kwa hiyo kwa hao waliopo huko na wana sifa hizo wajiandae na wategemee kwamba wataweza kupata ajira labda sehemu za mambo ya ulinzi. Tukishajenga vituo vile, kuna attendants wanafanya kazi kwenye vile vituo. Kwa hiyo fursa za ajira na za kujichumia uchumi tunasema zitakuwa nyingi sana. Kwa hiyo tukifungua kwa kweli maisha, watarajie kwamba maisha yao yanatakiwa yabadilike na wajitume ili maisha yao yaweze kubadilika, kwa sababu mtu mmoja mmoja atakapobadilika kuweza kujijengea uchumi wake, ndio taifa uchumi wake unaongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo ni miradi ambayo kwa kweli inatujengea sana uchumi wa nchi kuongezeka, kwa sababu hao watu mmoja mmoja watakuwa wanaongezeka kwenye shughuli zao. Hiyo ndio katika vitu ambavyo watanufaika.
Ndio. Asante sana. Hivi karibuni tumepata tangazo, kabla hamjaondoka, pengine mlitolea ufafanuzi ama mlizungumzia hili kidogo. Tumeona taarifa ambayo ilitolewa na LATRA kuhusiana na kupanda kwa nauli za mwendo kasi, ile ambayo ilikuwa ni shilingi 650 imekwenda mpaka kwa mfano ngoja nisome hapa jinsi ambavyo taarifa ilivyokuwa. Nauli ya mwendo kasi kwa safari shilingi 750 kutoka 650, njia ya mlisho shilingi 500 kutoka 400, na gharama nyingine ambazo zimeongezeka kutoka Kimara pia kwenda Kibaha imekuwa shilingi 700. Kwa nini mmeamua kupandisha nauli za mwendo kasi?
Of course, hiyo iko wazi.
Ndio.
Hata hivyo, hata hiyo nauli ambayo ilikuwa inatozwa of course ni chini, ni kwa sababu tunazingatia pia uwezo wa wananchi, na pia kama mnakumbuka sasa hivi ni kama mwaka mzima bei ya mafuta imekuwa ikipanda kila siku, iko juu sana, hata inakaribia mara mbili ya pale ilipopangwa ni ile nauli ya kwanza. Kwa hiyo kibaki na nauli ile ile ya mwanzoni kila siku, gharama za uendeshaji zimepanda kasi, na hivyo inaweza ikasababisha mtoa huduma akashindwa kutoa huduma yake vizuri, kwa sababu gharama zitakuwa kubwa zaidi kuliko kinachoingia kwenye mapato kupitia nauli. Kwa hiyo hata hivyo haijapanda kubwa, kwa sababu imeongeza shilingi 100 tu. Ongezeko hilo limezingatia hali halisi ya wananchi wa Tanzania. Hivyo nauli kama ilivyo bado inavumilika, na hatujaongeza tu kwa sababu ya kuongeza, ni kwa sababu tumeona hata bei ya mafuta iko juu sana na gharama nyingine tu, sio mafuta tu, vipuri na kadhalika.
Kwani kwa bei iliyokuwepo awali mlikuwa mnapata hasara?
Sio swala la hasara, lakini ni kwamba sababu kubwa ni kuongeza, imeongezeka kwa sababu ikiongeza bei ya mafuta, gari moja tu inatumia labda lita nyingi sana za mafuta kila siku. Kwa hiyo bei na gharama ya kununua mafuta iko juu sana kuliko mwanzoni. Sababu kubwa ni hiyo. Ndio.
Lakini kaimu mkurugenzi, hata gharama za maisha ya wananchi wenyewe na zenyewe pia zimepanda. Kwa hiyo gharama zimepanda za mafuta, lakini hata wananchi ambao wameongezea hiyo nauli gharama zao za maisha pia ziko juu, kwa maana ya bidhaa nyingi zinaonekana pia na zenyewe zimepanda. Kwa hiyo kuongezea pia huoni kama unaongeza tena mzigo mwingine kwa wananchi hao hao ambao wanaugulia hayo maumivu ya gharama za maisha kupanda?
Mbona vitu kupanda bei sio jambo la kushangaza. Na anaweza kumshangaa hapo ni yule anayeshangaa kwa nini vitu vinapanda bei, kwa sababu vimekuwa vikipanda, na hata nauli za daladala tu na zenyewe zilipanda, tena zenyewe zilipanda muda mrefu tu, na sio nauli ya daladala, nauli ya vitu vingine. Kwa hiyo waliyekuwa wa ajabu hapa ni nadhani ni sisi ambao tulikuwa hatujapandisha. Sasa kwa sasa hivi kwa sababu imepanda, tunawashukuru kwamba LATRA wameongeza kidogo, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kiko wazi. Hatusemi kwamba wananchi sijui wamepandishiwa bei ya hiki ya hiki ya hiki ya hiki, kwa hiyo sisi ndio tusipandishe. Sasa sisi itakufa, tutaendeshaje? Kwa hiyo ili kuendesha mambo mengine yako tunasema ni automatic, yanajiendesha tu yenyewe. Kwa hiyo ni swala la mtu kupangilia vizuri cash flow yake, na maisha lazima yaende, kwa sababu tukisema wasipandishe Maana yake mabasi hayataonekana barabarani. Mabasi yasipoonekana barabarani, maana yake huyu mwananchi hawezi kusafiri kwa rahisi. Asipoweza kusafiri kwa urahisi, maana yake atalazimika alipe hela, labda apate bajaji au bodaboda. Akipanda hiyo anajikuta analipa hela nyingi kuliko bora hata DART angepandisha bei. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawasiliana wasiliana, lakini kiujumla ni kwamba kwa hapo nadhani tuna haki ya kushukuru kwa kupanda hicho kidogo kilichopanda, kwa sababu otherwise ingepanda kikubwa zaidi, yani kilio kingekuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo twende hivyo hivyo, kwa sababu hali zinajulikana za kimaisha, pamoja kwamba vitu inabidi vipande, lakini sasa visipande hadi kushindwa kulipa. Yeah.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo na tunashukuru sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana. Asante sana.
Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa. Tulikuwa na kaimu meneja wa mipango na usafirishaji Mhandisi Mohamed Uganda pamoja na William Gatambi ambaye ni meneja uhusiano wa umma kutoka DART. Bado tuko nawe, tutarejea baada ya mapumziko.